Mambo. Safi kwema. Mbona umekaa peke yako tu kinyonge hapa vipi?
Kawaida tu tembea tembea nikambe nipumzike hapa.
Ah, ulikuwa unatembea tembea ukaona upumzike hapa.
Eh,
Sasa yani mazingira yenyewe uliopo umetulia tu mwenyewe peke yako. Mbona kama sielewi hapo?
napunga upepo tu hapa.
Ah, unapunga upepo.
Eh,
Kwani wewe ni mgeni mazingira haya?
hapo ndo nyumbani kabisa.
Ndio nyumbani, yani hapa ndo nyumbani kwako hapa?
Ah, nimepumzika tu nyumbani hapo karibu.
Ah, nilikuwa nataka nishangae, nikajua nyumbani ndo hapa. Unajua kidogo ningeogopa.
Hamna.
Ah, basi sawa, mimi nilikuwa napita pita tu hapa, kuna mazingira naelekea. Basi wewe endelea kupunga upepo hapo.
Ah.
Haya, poa. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Vipi shemu?
Habari dada. Safi, kwema. Wewe mzima kabisa? Mzima. Poa, karibu. Asante.
Asante.
Karibuni. Asante.
Asante. Vipi Faza yuko wapi?
Mbona haraka haraka vipi dogo wewe?
Hamna shida.
Yupo tu. Vipi, mbona una ugeni?
Usiwaze utajua.
Haya, karibuni.
Aya, ngoja niende nikalete viti.
Haya. Dada karibu. Karibu nyumbani. Karibu kiti. Tukachukue kingine ukae.
Ah, mimi nimechoka kukaa. Wewe Chris. Wewe Chris wewe.
Oh,
Wa Chris.
oh.
Mbona spidi vipi?
Ah, mwanangu acha hujui mwana.
Wa wapi hiyo?
Vipi kwa? Ah, mwanangu sielewi. Hapa sijui unaenda wapi yani.
Hujui vipi wewe?
Ah, mwanangu na mwanangu tatizo mwanangu mimi nilipata mwanangu, si unajua mwanangu.
Wa tatizo gani hilo?
Ah, kwa mwanangu hadithi ndefu sana mwanangu. Yaani changamoto mwanangu za maisha yangu mpaka nimekuwa mwanangu hivi.
Changamoto gani hiyo tena?
Mwanangu nilifumaniwa mwanangu na mke mshikaji wangu mwanangu Isa kama Isa mwanangu.
Pesa gani huyo?
Ah, kwa mwanangu ni kichwa mwanangu akina hata chaneni mwanangu. Waka Musa mwanangu jamaa yule Musa mwanangu yule mwanangu.
Ah, wewe mbona unamhitaji sasa Isa?
Ah, mwanangu mawazo mengi sielewi nafanyaje wala hata napoenda sielewi naelekea wapi yani.
Kwa ndo wapi sasa?
Sielewi mwanangu, sina hata wapi napokujua mwanangu, mimi sielewi babu, ya maisha mwanangu ishanishinda, si kajinyonge.
Oya, kwa nini ulitembea na pesa ya mjuba hii?
Mwanangu hata mimi hapa tusielewi. Unavyoniona hapa kuanzia jana sijakula.
Eh.
Hii tu begi lenyewe naona kama mzigo mpaka namuona nibebee kwa hapa nakimbia. Yaani sielewi mwanangu, haya maisha tu mwanangu yamekuwa hivi.
Sasa mwanangu umezingua ile pesa, sasa hivi anatembea na mapanga. Akija kikushika hivi. Oya.
Ah,
Mwanangu hii hapa inatua hapa.
mwanangu.
Oya, wewe jichenge tu huku mbele.
Ah, walipa cha ushauri mwanangu nifanyaje? Yaani kama
Wewe wajichenge na usiende kujinyonga mwanangu.
mwanangu mimi maisha yamenishinda kama mtaani sasa hivi jauki jua nisitokei mwanangu.
Eh.
Sina yani kama mnyama yani.
Wajichenge faa sana kutafuta kino.
Nasema nini mwanangu?
Eh.
Ah, shili hapa mimi naishia mbele mwanangu.
Wapoa tutaonana.
Kwani baba,
Naam.
mbona mi huu ugeni kama siuelewi?
Usishangae mwanangu, huyo unayemuona ndio alikuwa mama yake na Yeze.
Kwanza umenitonesha kidonda, nimemkumbuka kweli binti yangu. Huyo unayemuona ndo mama yake Yeze. Sasa nashangaa hapa sisikii hata sauti yake. Kwani yeye yuko wapi?
Yupo ndani.
Yuko ndani?
Ndiyo.
Ina maana mpaka saizi hajaamka.
Yupo ndani.
Yaani mpaka saizi bado amelala. Eh? Anafanya nini huko ndani? Alitakiwa awepo hapa.
Kwani mamake Yeze ilikuwaje kuwaje kwani mpaka akaondoka?
Mkwe wangu, mama yake Yeze alimkuta makubwa hapa kijijini kwetu. Ilitokea shida, alipotea tu kama alivyopotea mjukuu wangu Yeze. Lakini hebu mwite kwanza na yeye nimpe story kidogo, nimhabarishe ilivyokuwa.
Sawa, nitamuita, lakini baba, hujui chochote tu kupotea hivi hivi tu, yani tu anafikia kupotea, yani wewe usijue kitu chochote hivi, ni kweli? Baba, usinifiche, niambie tu alipoteaje.
Siwezi kukuficha mkwe wangu, mwanangu, siwezi kukuficha. Hebu ngoja nifikirie kidogo, maana muda umepita mwingi kweli hapa.
Haya, ngoja mimi nimuite.
Sawa,
Abe baba, nimeitikia wito.
uko wapi? Ah, sasa mama Yeze, yaani mwenzio anauliza kweli hapa. Sasa ngoja nikwambie mkwe wangu, huyu mama yake Yeze alipotea siku nyingi sana, mpaka sasa yapata miaka 7. Ndo amekuja tu hivyo juzi na shemeji yako yule nani Ago. Ndo amekuja naye tukamleta, sijui amemuokotea wapi huko.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini hutaki kunijibu swali langu, ilikuwaje mpaka akapotea?
Ndiyo. Sawa, nitakwambia mwanangu. Sawa, nimekumbuka. Mama yake Yeze alipotea hivi.
Alipoteaje? Mbona umeshika tama baba?
Mwanangu, yani ilikuwa siku ya Jumatano jioni jioni hivi, mama yake Yeze alimwaga binti yake kwamba anaenda kuteka maji kisima cha pale cha hapo kijijini kwetu hapo cha Kilingeni.
Ndiyo.
Sasa alivyokwenda, maskini ya Mungu, tumesubiri mpaka saa 9 hajarudi. Nikamtuma Yeze, Yeze, hebu nenda kamtafute mama yako. Sasa kisima gani mpaka muda huu hajarudi? Amekwenda kule Yeze hajamkuta, amerudi mtoto analia bado kadogo sana. Nikamuuliza Yeze, mama yako yuko wapi? Asema babu, hata sijamuona, nimekuta tu viatu na ndoo basi. Ndo ikawa hivyo tu, yakawa amepotea jumla, sikumuona tena.
Pole sana mke mwenzangu kwa yaliyokukuta.
Baba, ina maana Meja alioa mke mwingine?
Ndiyo ilibidi aoe. Sasa angekaa vile vile, unafikiri mimi nani angekuwa ananihudumia? Ndiyo, ndo kama hivyo, asingeweza kuishi peke yake. Kama unavyoniona mimi mwenyewe hali yangu hii, nishakuwa mzee eh?
Kwa hiyo Meja yuko wapi na mwanangu Yeze yuko wapi?
Mwanangu, umenitonesha vidonda vipi? Mwanangu, binti yangu Yeze, yaani umemtaja Yeze, Yaani mjukuu wangu tulikuwa tumekaa naye hivi hivi kama tulivyokaa. Ukapita tu upepo. Bahati mbaya sijui alinimwagia upupu, sijui alimwagia vitu gani, nikashindwa hata kuelewa. Macho yakawa hayaoni. Basi tu Yeze ndo akapotea jumla mpaka ya leo. Sasa hata sielewi. Yaani ndo hivyo mjukuu wangu, hata sielewi sasa hivi, sijui yuko wapi. Sijui kuna mtu kaja kumchukua tu kijana, sijui vipi, hata sielewi, kapotea tu mpaka leo.
Kwa hiyo mpaka leo sasa mwanangu Yeze yuko wapi? Amepotea na yeye au?
Mwanangu, hichi kijiji kina shida. Kapotea mjukuu wangu. Mjukuu wangu Yeze nimetafuta sana usiku na mchana na hangaika. Kutokuona kwangu kunanipa shida. Nimemtuma shemeji yako Wago akamtafuta, kaenda huko sijui wapi kamkosa. Kaenda kwa rafiki yake nani Mwanja hayupo. Yaani hata sielewi.
Kwa hiyo mume wangu yuko wapi?
Kuhusu mume wetu nitakujibu mimi.
Mwambie. Yaani mi
Yaani kuhusu Meja, hata mimi sielewi ni kitu gani kimempata. Ilitokea tu kuna siku tumekaa hapa nje, akaingia ndani kuchukua ufagio ya ndani anatoa nje, mara kuingia jalalani kuokota vitambaa ovyo, mabakuli, hadi leo Meja haonekani. Kwa hiyo baba hajui chochote.
Ndiyo mkwe wangu. Mimi hapo hata sielewi. Maana nilikuwa zangu huko ndani nimelala. Sikuona chochote, sikusikia chochote. Yaani hizi habari zinaniumiza. Yaani mpaka sasa hivi nahisi utumbo wangu yani umekatika mara tatu.
Pole baba.
Asante, asante. Mama Yeze,
Bye.
hivi hujakoroga hata viuji huko?
Ngoja nikaandae.
Hebu kaandae andae huko uji hata kidogo. Maana tumbo langu nahisi kama limeingiliwa mdudu.
Sawa.
We mama nani?
Nipo hapa baba.
Hebu nenda kaangalia kwenye jaketi langu kule kuna vidonge vyangu vile ninavyomezaga. Angalau nitulize tumbo maana yani sijisikii vizuri kabisa kabisa.
Haya sawa baba.
Umwambie na mama nani, mama Yeze achangamke huo uji.
Haya sawa.
Haya.
Mama Yeze, hivi tunafanyaje kuhusu mume wetu? Mbona mimi kama sielewi?
Hivi ni kweli anachoongea?
Ndiyo.
Mimi mwenyewe sielewi.
Yaani mimi mwenyewe nilijua kama ni masiara eti. Yaani mimi hata sielewi.
Aisee, sasa tunafanyaje sasa hivi jamani?
Sijui hata twende tukamtafutie wapi jamani.
Tafute wapi sasa hivi?
Mimi nilikuwa naona hebu twende kwanza huku tukamtafute.
Twende.
Tukirudi tutajua nini tunafanya.